Hello wana wa Afrika, Chionda wa Chionda. Akaunti zetu za YouTube ni Chionda Mwana wa Afrika, YouTube ya Chionda wa Chionda, YouTube ya Wakombozi wa Fikra, Wakombozi wa Fikra. Akaunti hii inajumuisha moja kwa moja na akaunti ya TikTok na Instagram. Hii leo nakwenda kusoma kitabu kimoja naita Mashairi ya Uumbaji ya wa Akkadian huko Babeli. Leo nawasomea epic, wanasema Epic of Enuma Elish. Enuma Elish maana yake those who high, wale walio juu. Hii imeandikwa kwa lugha ya Akkadian kwenye mbao za udongo, yani clay tablet. Ukisikia tablet maana yake clay, maana yake udongo, tablet ni mbao ambayo imeandikwa maandishi ya kale. Yalipatikana chini ya ardhi kwenye majengo yaliyojengwa na Wababeli huko Zigalati pamoja na hekalu la mzee mmoja anaitwa Ashurbanipal. Kwa hiyo leo naongelea mashairi ya Akkadian. Nitakwenda mashairi ya Waarabu na nitaenda na mashairi ya Wazungu. Kwa hiyo ndugu, mashairi ya Wazungu ya uumbaji, mashairi ya Waakadian ya uumbaji, yani jinsi ya dunia ilivyoanza. Ndugu wana wa Afrika, kwa mbao za udongo clay tablet kinajulikana kama The Babylonian Epic of Creation, shairi la uumbaji wa Babeli. Wanasema asili yake kiliandikwa takriban karne 12 hadi 11 KK kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini simulizi zake zinatokana na mapokeo ya kale zaidi ya Wasumeri. Kimegunduliwa kwenye mabaki ya maktaba ya Ashurbanipal huko Ninawi au inaitwa Ninevi. Ninevi ni huko Iraki, katika nchi ya leo hii mnaita Baghdadi. Umbo la kitabu kina mbao saba, kina tablet saba, kila moja kikiwa na mistari ya kishairi, yaani maandiko matakatifu. Imeandikwa mfumo wa kishairi wa kale wa Mesopotamia. Maudhui yake kinaeleza jinsi ulimwengu ulivyotokana na maji ya kale miongo miwili. Apsu, bahari ya maji safi; Tiamati, bahari ya maji chumvi, fujo la mwanzo. Baada ya migogoro kati ya vizazi vya miungu, Mungu kijana Maduki anapigana na Tiamat, anamshinda na kugawanya mwili wake kuwa mbingu na ardhi. Umeelewa wana wa Afrika? Mashairi ya uumbaji, creation ya human au watu, ina mahadisi nyingi. Kwa hiyo unaposoma Qur'ani, unaposoma Biblia, unaposoma Tanaka au Talmudi, kitabu cha Mayahudi, ujue unaongelea mashairi au hadithi, mythical story. Kwa hiyo hii usije ukasema Chionda hiyo sio epic ya uumbaji. Hapana, hata ya kwako unaisoma wewe ni mashairi ya uumbaji ambao walitengeneza wale watu ambao walikuwa na mafunuo yao na maono yao. Kwa hiyo hapa tunamuona Maduki amemshinda Tiamati. Tiamati ni maji chumvi, akagawanya, akatengeneza mbingu na ardhi. Elewa eh? Kama pale mnaposema Mungu hapo mwanzo aliumba ulimwengu, akaumba mbingu na ardhi na dunia ikawa utupu. Na hii nayo hadithi ni zile zile. Kwa hiyo hawa ni wa kwanza, karne ya 11 hadi ya 12 KK, yani kabla ya kuzaliwa Kristo, miaka 11,000 Jesus hajazaliwa. Wana wa Afrika, tunaendelea. Baada ya migogoro kati ya vizazi vya miungu miwili, kijana Maduki anapigana na akagawanya mwili wake kuwa mbingu na ardhi. Kisha Maduki anaweka mpangilio wa nyota, mwezi na jua. Yaani hii Maduki tukienda kusoma katika Lost Book of Enki, Maduki huyu tunamkuta ni mtoto wa Enki. Enki mkewe anaitwa Niki au Damkina, mtoto kutoka uzao wa Ofu wanaitwa Ethring. Unapoongelea Ethring unaongelea watu au wazungu na Waarabu wakaja na andiko la mwanadamu, na andiko hili la mwanadamu walilikopa katika Lost Book of Enki katika tablet ya 3 ukurasa wa 111. Unakuta Enki na mwanawe anaitwa Ningishzida, baada ya Igigi kufanya uasi kule Abzu, kukataa kuchimba madini. Baada ya kuchimba madini kwa saa tatu miaka 11,200, wakaamua wachoke, wakawachoka, wakaamua kufanya uasi. Uasi ule ndio ukamfanya Enlil aitishe kikao cha miungu mitatu, Mungu Enlil ambaye ni mtoto wa Anu, Mungu Enki ambaye ni mtoto wa Anu, na Anu mwenyewe ambaye ni the great god from Nibiru katika planet ya 12 au wanaita the crossing. Maana ukitoka hapo unakwenda, ukienda juu hakuna anayepaa kwenda zaidi. Ukitoka huko unakwenda kutafuta anakoishi creator of all. Kwa hiyo hapa unakwenda kukutana, ukitoka juu kwenda chini unakutana na hammered bracelet ambayo inakuzuia kwa mawimbi ya mawe na upepo mkubwa. Mawe kama nyumba yako uliolala hiyo, mwana wa Afrika, yanapaa angani. Ili kupita eneo hili walikuwa wanatumia nuclear weapon na maji yenye uzito mkubwa. Kwa hiyo Biblia, Qurani, Epic of Gilgamesh, Lost Book of Enki, nani, Papyrus of Ani, Papyrus of Never, Tunasema Mahabharata, all the same one. Myth, they're not real. Kwa hiyo tunakwenda mstari kwa mstari. Kisha Marduki akaweka mpangilio wa nyota na mbingu. Miungu mingine inamuinua Marduki kuwa mungu mkuu. Marduki yeye ndio kule ukienda kwetu Kemeti wanamuita Ra au Amen. Binadamu wanaundwa kutokana na damu ya Mungu aliyekuwa akiitwa Kingu ili watumikie miungu. Umuhimu wake ni moja ya maandiko ya kwanza kabisa yanayoleta hadithi ya uumbaji. Inafanana na simulizi zingine za uumbaji duniani, mfano Mwanzo katika Biblia. Umenielewa mwana wa Afrika? Mwanzo wa Biblia mfano wake ni mwanzo kama uapa, na huu nao ni mwanzo katika Epic Enuma Elishi. Ilitumika kama maandiko ya kidini, kisiasa, kuthibitisha ukuu wa Mungu Marduki na mji wa Babeli. Uhusiano na utamaduni nyingine. Wengine huona Enuma Elishi kama chanzo cha baadhi ya simulizi za Biblia, hasa kitabu cha Mwanzo. Inahusisha pia hadithi za Wanasumeri kuhusu Enki, Enlil na Anu. Mwanzo kulikuwa na maji mawili makuu, Apsu maji safi, Tiamat maji ya chumvi. Kutokana na mchanganyiko wao, vizazi vya miungu vipya vikaanza kuzaliwa. Miungu hii mipya ilisababisha kelele na ghasia, jambo lililomchukiza Apsu, akaamua kuwaua. Lakini Mungu mwenye hekima Ea Enki akamlaghai na kumua Apsu. Tiamat akaghadhibika kwa kifo cha Apsu na akaanza kutafuta kulipiza kisasi. Tiamat anajikusanyia jeshi la viumbe wa kutisha, dragoni, nyoka na pepo. Anamteua Kingu mume wake kuwa kiongozi wa majeshi yake na kumpa tablet ya majaliwa, tablet of destiny. Hii kuna tablet of destiny, tablet wanaita ME. ME ni tablet ambayo ni ya kisayansi, alikuwa anaitumia Mama Ninmah katika kumuumba Adamu pamoja na mkewe Tiamat ili awe na mamlaka ya uongozi. Miungu mingine inatetemeka kwa hofu kwa nguvu ya Tiamat. Mbao ya tatu, miungu wanakusanyika, hawajui nani ataweza kumpinga Tiamat. Hatimaye Marduki mwana wa Ea anajitolea na kupambana naye kwa sharti kuwa akishinda apewe uongozi wa miungu yote. Miungu wanakubaliana na masharti hayo. Mbao ya nne, vita kuu inaanza kati ya Marduki na Tiamat. Marduki anatumia upepo, mtandao na mshale kumshinda Tiamat. Anamchanachana Tiamat na kugawanya mwili wake, nusu yake anafanya kuwa mbingu na nusu nyingine kuwa ardhi. Pia anapokonya Kingu tablet ya majaliwa na kuipa Anu. Mbao ya tano, Marduki anaweka mpangilio wa ulimwengu, anaweka nyota, mwezi, jua na kalenda ya mwezi. Anapanga mito, milima, miundombinu ya ulimwengu na dunia. Hizi hadithi nikiwaambia vitabu vyao vile ni hadithi, wao wanakataa, kwa sababu hadithi hizi zilianza miaka mingi sana, miaka mingi. Hivi vitabu navyo kama na buku Epic of Gilgamesh na Book of Huneva, na Epic of wanasema Book of Enki, the Lost Book of Enki. Hizi zote zinaitwa kutoka Sumerian, Akkadian, huko Ninawi, Shuruppak pamoja na kule wanaita Nabduk. Hivi vitu kama hujawahi kupitia maandiko, wewe si msomaji, wewe kazi yako ni kupokea hizi, utaona ni mbwembwe na hadithi za bure, lakini hivi vina make sense ukienda kuangalia kule kwenye mifumo yao walioitengeneza.
Marduk anaweka mpangilio wa ulimwengu. Mbaya sita wanachota na kufanya kazi ya kila siku. Igigi wamechoka. Marduk anapendekeza kuumba binadamu ili wawe watumishi wa miungu. Binadamu wanaundwa kutokana na damu ya Kingu, mungu aliyeuawa. Miungu inafurahi kwa sababu sasa wanapata pumziko na heshima. Hawa ni Igigi, wanapumzika. Miungu wanakusanyika na kumtukuza Marduk kama mungu mkuu wa ulimwengu. Wanamjengea hekalu kubwa la Esagila mjini Babeli. Ushai, kama wewe ni msomi, katafute, andika Esagila Temple, utakutana na mtu anaitwa Marduk. Au kasome katika vitabu vingine unakutana na hekalu linaitwa Zigarati. Zigarati ni hekalu kubwa kabisa katika ulimwengu ambalo lilianzia hapo, ilikuwa makao ya miungu na wanasema ni njia ya kwenda mbinguni. Enuma Elishi inahitimisha kwa sifa na nyimbo za kumtukuza Marduk. Kwa ufupi, Enuma Elishi ni simulizi ya mapambano ya miungu wa kale, vita kati ya mpangilio wa Marduk na fujo za Tiamat. Inamalizika kwa uumbaji wa ulimwengu na mwanadamu. Hivi ndio sehemu maarufu sana kwa sababu ndio inaanza maneno Enuma Elishi, yani wakati mbingu hazijatajwa bado. Tafuta tafsiri ya mwanzo ya Enuma Elishi mbao ya kwanza. Wakati miungu hajatajwa bado kwa jina na nchi ngumu chini haikupewa jina. Hapo ulikuwa tu Apsu mzee wa kwanza na Tiamat mama aliyewazaa wote. Maji yalichanganyika pamoja, lakini ardhi na mbingu hazikuonekana bado. Hakukuwa na majina wala hatima haijapangwa. Hapa ndiyo hadithi inaanza. Dunia na mbingu bado hazipo, kuna tu maji mawili ya kale, Apsu maji safi, Tiamat bahari ya chumvi, ghasia. Kutoka hapo ndio vita ndipo vizazi vya Mungu vinazaliwa. Sasa basi, mbaya ya kwanza Enuma Elishi, tafsiri ya Kiswahili. Wakati mbingu haikutajwa kwa jina la ardhi, haikupewa jina, hapo kulikuwepo na Apsu. Hapo ndo anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno na neno lilikuwapo kwa Mungu. Unaelewa ndugu wa wana wa Afrika, ndipo miungu wakalipozaliwa kutoka Apsu na Tiamat. Laham na Alham walitokea. Baadaye walikuja Anshad na Kishar waliokuwa wakubwa. Kisha alizaliwa Anu, baba wa mbingu. Kutokana na Anu alizaliwa Ea Enki, mungu wa mwenye hekima. Mwenye miungu hii mipya ilianza kukua na kuwa na nguvu. Lakini vizazi hivi vipya vya miungu vilikuwa na makelele ya ghasia nyingi, wakichafua utulivu wa Apsu na Tiamat. Apsu baba wa kwanza akakasirika, nitajimaliza na kuangamiza hawa wanangu, maana hawaniachii nipumzike. Mungu akakasirika, kama vile Mungu alipokasirika akaamua kuiangamiza nchi ya Nuhu kwa maji na gharika. Huu ndio ukuu na huu ndio utukufu wa Mungu Ea au Enki kupitia Enuma Elishi. Lakini Tiamat akamwambia, mume wangu, tufanye subira, hawa ni watoto wetu, tuwavumilie. Lakini Apsu hakusikia, akaamua kuua. Aliwashauri masaidizi zake Mumu na wote wakakubaliana. Lakini habari hii ikamfikia Ea Enki, mungu wa hekima, maji ya chini, akatunga hila, akamtegea Apsu usingizi mzito, akamuua kwa silaha zake za uchawi. Baada ya kumuua Apsu, Ea akajenga makazi ya juu ya mwili wa Apsu. Hapo akawa mkewe Damkina. Ndipo alipozaa mtoto Marduk. Marduk alikuwa na nguvu kuu, mwili wa kipekee, macho yaliyometameta, alipewa upepo kama silaha. Tiamat akaona kifo cha Apsu, moyo wake ukajaa hasira, akaanza kuandaa kulipa kisasi. Akamteua Kingu kuwa mume wake. Apsu tablet ya majaliwa, Destiny tablet, akamfanya awe mtawala wa mbingu. Ndugu wana wa Afrika, nasema utepu, vitabu viko vingi. Hii nimewapa kionjo tu cha dakika 10 ili mpate kujua kwamba hizi wanasema Epic of Creation. Epic of Creation ziko many, many, many epic, including Quran, Talmud and Bibles. Tepu wana wa Afrika, Afrika idumu milele, wa Afrika waungane, tutengeneze taifa moja, tufuate mila na tamaduni zetu. Na mkae mkumbuka, hii Enuma Elishi imetengenezwa na watu weusi, sio wazungu.